Zifahamu teknolojia kubwa sita zilizoanzia Afrika zikaibadilisha dunia. Mwandaji ni Denis Mpagaze, imesomwa na mimi Jimmygodfrey. Nambari 1. Teknolojia ya upasuaji. Wakati wazungu wakifanya operation ya kuokoa mtoto na mama akiwa anakufa, wazee wetu walifanya operation ya kuokoa mama na mtoto. Mr. R.Y. Fekin mwenyewe pamoja na uzungu wake wote alitamani kufa kwa mshangao alipotua Uganda na kukuta wazee wetu wakifanya upasuaji kwa umahiri na ueledi wa hali ya juu. Pombe ya ndizi ndio ilitumika kama ganzi. Mjamzito alikunywa zake machupa kadhaa ya wanzuki na kisha kufungwa kwenye kitanda na kazi ya upasuaji kuanza. Walitumia kisu kikali kupasulia. Kwanza kilichemshwa kwa moto ili kuua wadudu, zeni wanapaka wanzuki kwenye tumbo la mama, alafu kisu kinapita fasta, yani fya. Katoto kanatoka, kidonda kinasafishwa na kisha kinashonwa nyuzi. Ndani ya siku 7 kidonda kimepona kabisa, wala hakuna jeraha tena. Changamoto iliyojitokeza tena mara chache ni maziwa kuchelewa kutoka kwa mama. Hata hivyo, mtoto alinyonyeshwa na ndugu zake, hawakumpa maziwa ya ng'ombe kama mnavyofanya nyie. Unamnywesha mwanao maziwa ya ng'ombe, akidevelopu akili za ng'ombe unalalamika, na wakati wewe ndo chanzo umemnywesha mwanao maziwa ya ng'ombe. Jamani, ujinga huu ulitoka wapi Afrika? Hata mfalme wa mwisho wa Misri Bwana Cleopatra wa 7 aliyetiwa mimba na Mrumi Julius alifanyiwa operation ya uzazi na Bwana Imhotep wa Misri mwaka wa 40 kabla ya Kristo. Akazaliwa mtoto wa kiume akaitwa jina lake Caesarion, na hilo ndilo likawa jina la operation ya uzazi, yani Caesarean section. Kwenye tiba tulitisha Afrika. Tulitibu mifupa kwa siku 7, tena bila ya kumgusa mgonjwa. Wazungu wakatuletea teknolojia ya kufungana mamihogo, wanaita POP. Unakaa nalo miezi kibao, unapoteza muda wa kuchapa kazi. Ukienda Cairo leo utakutana na nyaraka nyingi zikielezea jinsi ya kufanya upasuaji wa kichwa, mabega, shingo, maziwa, kifua, kushona vidonda kwa kutumia sindano na uzi. Wafalme wote wa Ufaransa karne ya 18 walikuwa na madaktari wa Kiafrika. Aben Ali alimhudumia Charles wa 7, na wakati mfalme Louis wa 11 alihudumiwa na Antoni de Negri, yani Antoni Mweusi. Hata aliyevumbua teknolojia ya kutenganisha mapacha ni Ben Carson, mwandishi wa Gifted Hands. Yule jamaa ni mtoto wa mama Afrika pia. Hata utaalamu wa kutengeneza pombe zote umeanzia Afrika. Hivi unadhani hiyo process ya kupata gongo ni ya kitoto? Vipi kuhusu mapombe ya kienyeji yaliyojaa kila kona ya Afrika, yanayowalewesha watu wetu weusi hadi kushindwa kuchapa kazi? Kuna vijiji ukiingia unakuta saa 4 asubuhi watu wamelewa nzwa, hata hawaeleweki. Kuna weusi ukiwapa habari hizi watakwambia umechanganyikiwa, kumbe yeye ndiye kachanganyikiwa. Ndo maana pamoja na ukweli wote huu bado tunafundishana kwamba tumetokana na nyani. Tunakaririshwa historia inayotukumbusha unyonge wetu ili tuendelee kujiona ni viumbe dhaifu, hivyo kuutafuta uzungu bandia kwa gharama yoyote ile. Matokeo yake ndo haya. Mwanangu, umeng'oa meno halisi, umeweka meno ya bandia, sasa huwezi kula miwa na nyama pori. Umenyoa nywele za asili, umevaa mawigi fulu kuogopa mvua isikunyeshee, mawigi yananuka bana. Umenyoa kope zako nzuri na kuweka za bandia ili uonekane kama lizombi. Umenyoa nywele nyeusi, umechora rangi za kishetani. Umemodify makalio hadi yamepishana bana. Ukichekwa unanuna. Umechubua rangi yako nzuri ya kuvutia, sasa unatia kinyaa kwa weupe wa kununua. Yaani unaonekana kituko mbele ya Mwenyezi Mungu. Lugha ya uzawa ni tamu bana. Tatizo ukisikiliza utaitwa mshamba. Nambari 2. Teknolojia ya hesabu pamoja na ujenzi. Huwezi kuzungumzia hesabu bila kuitaja Afrika. Wazee wetu walivumbua hesabu na wakazitumia kujenga mapiramidi ya kuvutia. Sisi tunazisoma hesabu na kutoka kapa, wengine tunaziita mama mkwe. Piramidi kubwa kuliko yote duniani ni lile la Khufu, liko pale Giza, Misri. Lina urefu wa futi 481 sawa na ghorofa 48. Ndilo lilikuwa jengo refu zaidi miaka 4000 iliyopita kurudi nyuma. Dude lenyewe lina uzito wa tani zaidi ya milioni 14.5. Eneo lake la mraba ni ekari 13, yani viwanja 10 vya mpira. Pembe zake zote za mraba ziko sawa.
Ujenzi wake ulianza mwaka 2540 kabla ya Kristo na kumalizika baada ya miaka 23. Lilitumia jumla ya tofali milioni 2.3. Kila tofali lilikuwa na uzito wa wastani wa tani 7, yaani tipa ya mchanga. Halafu tofali zenyewe zilitoka kilomita kadhaa kuja saiti ya ujenzi. Lile funiko la juu tu lina tani 50. Halafu mapiramidi hayo inasemekana hayana kivuli, yaani ukikaa pande zote utapigwa na jua. Wakati Farao Khufu anajenga piramidi kubwa, England walikuwa wanajenga viminara vyao vya mawe kuonesha uduni wao wa akili enzi hizo. Halafu kuna watu wanadhani wa Misri ni hao Waarabu. Mapiramidi hayo yalitumika kuzikia mafarao tu na kutunza vitu vya thamani. Wazungu wamefanya figisu za kutosha ili tusijue piramidi zilijengwa na Waafrika. Wanasema zilijengwa na Waisraeli walipokuwa utumwani Misri, na wakati imejengwa hata kabla ya Ibrahimu kuweza kuzaliwa. Halafu wengine wanadhani Misri ni ya Waarabu. Ndugu yangu, wale ni wavamizi tu. Misri wa kale alikuwa ni mweusi kama Mjaruo. Hata Profesa Soy Keita na Alain Anselin wa Oxford alithibitisha hilo kwa DNA za mabaki ya mwili wa Ramesses. Unajua wazungu ni wajanja sana, wanaamini katika falsafa ya take their brain leave their bodies, ikimaanisha chukua ufikiri wao waachie miili yao. Consultant wa falsafa hii ni Willie Lynch. Unaweza soma hotuba yake ya Making a Slave aliyoitoa mwaka 1712 katika mashamba ya watumwa huko Marekani. Bwana Lynch anakwambia mtandike viboko baba mbele ya mke wake na watoto, uone familia nzima itamdharau baba yao na kumuita mzungu bwana wa familia. Hilo lilifanyika kwa bidii sana hadi watumwa wote wakamwona mzungu yuko juu bana na kutamani kuendelea kuwa watumwa. Harriet Tubman akashindwa kuwakomboa, akasema I could have freed 1,000 more slaves if they knew they were slave. Alisema siwezi kuwakomboa maelfu ya watumwa pasipo wao kufahamu kama ni watumwa. Aliweza kuyasema Harriet Tubman. Tulitisha katika teknolojia, sema tu wazungu walitupiga shoti. Hivi unajua hata kompyuta ya kwanza tulivumbua sisi. Ilikuwa mwaka 205 kabla ya Kristi. Soma Antikythera Mechanism. Wazungu wanapofikiria nguvu tulionayo, wanatamani watuue, ndio maana wanatuchunga kama askari wa wanyamapori wanavyochunga tembo wasivamie vijijini. Tembo mmoja akiingia kijijini, kijiji kizima hupagawa. Waafrika tukiamka, hawa jamaa walikuwa wanapagawa sana. Nambari 3. Biashara ya uchimbaji na uuzaji wa madini. Hata biashara ya kuchimba na kuuza madini ilianzia Afrika. Machimbo ya kwanza yalikuwa ni pale Swaziland miaka ya 1041 kabla ya Kristo. Mfalme Mansa Kankan Musa wa Mali Empire kapiga sana biashara ya madini hadi dunia ikakaa chini. Aliwahi kuenda kuhiji Maka na mzigo wa dhahabu. Waarabu walibaki mdomo wazi. Msafara wake ulikuwa na watu 60,000 wamepiga pamba za bei kali hatari zenye vidani vya dhahabu vinavyong'ara. Njiani aligawa dhahabu hadi kusababisha bei ya dhahabu kushuka thamani duniani kwa kipindi cha miaka 10. Wazee wetu walichenjua dhahabu na kwenda kuziuza nje, sisi tunapeleka hadi udongo wa makinikia. Mwaka 2012 Wamarekani walikadiria utajiri wa Mansa kuwa ni dola bilioni 400. Hapo najua walikadiria utajiri wa chini. Si unajua kazi ya adui ni kukuombea njaa. Takribani nusu ya dhahabu yote duniani ilikuwa chini yake. Vituo vikuu vya biashara vya dhahabu vilikuwa chini ya himaya yake. Aliutengeneza mji wa Timbuktu na kuwa kituo cha elimu, na watu walisafiri kutoka duniani kuja kusoma Senko University. Biashara ilikuwa kwenye damu ya mtu mweusi bana. Hivi umeshamsikia mfanyabiashara maarufu wa Kinyamwezi aliyetikisa kuanzia Tabora hadi Kongo? Alikuwa anaitwa Mwami Mwendamsiri Ngerengwa kutokea himaya ya Garenganze. Alifanya biashara ya madini ya shaba na meno ya ndovu. Bwana Henry Milton Stanley, yeye alimuita Napoleon wa Afrika. Afrika tulikuwa na vichwa brother. Tukaze mwendo tuvifahamu ili tuijue nguvu yetu tuifufue. Kuna watu kama kina Shaka Zulu, Shango Oyo, Mteli ya Kasanda maarufu kama Mirambo na wengine wengi tu. Hapo sijakutajia kina Kinjekitile Ngwale, mzee wa Ndumba na Mwana Malundi, profesa wa miujiza na mauzauza. Wazee wetu walikuwa wadadisi sana, ndio maana wakaizunguka dunia yote wazungu wakiwa mapangoni. Hata Mansa alirithi ufalme wake kutoka kwa ndugu yake Mfalme Abubakari wa pili ambaye alikufa maji katika bahari ya Atlantiki alipokuwa kwenye safari ya kujua upande mwingine wa dunia. Acha mwenzangu, umezaliwa Dar, umesomea Dar msingi hadi chuo, umeajiriwa Dar, hujawahi toka nje ya Dar, alafu unafundisha somo la jiografia. Una tofauti gani na tapeli wewe? Jamani, hemu tuwe wadadisi wa kujua upande mwingine wa dunia wanafanya nini. Shuleni utafundishwa wavumbuzi wa Kizungu na Kireno tu, wakati wavumbuzi wa kwanza katika dunia hii ni watu weusi ama wa Afrika. Sisi ndo tumegundua Marekani, lakini tunawafundisha watoto wetu kwamba hata mlima Kilimanjaro umevumbuliwa na wao. Kwa nini tunajidhalilisha kiasi hiki Afrika? Nambari 4, teknolojia ya moto. Sisi ndo tumegundua moto, lakini ukisikiliza stori za wazungu bana, unaweza kufa kwa mshangao. Wagiriki wanasema Prometheus aliiba moto kutoka mbinguni na kuwaletea watu. Wamarekani wanaamini moto ulitoka motoni. Hii dunia ina wajinga wengi aise. Wazungu wanasema wa Afrika ni chipanzee, hawawezi kuwa na akili ya kuvumbua moto. Wao wanajua kuota moto tu. Mwafrika aligundua moto, dunia nzima wanafurahia nyama choma, alafu wakishiba nyama wanatutukana. Uvumbuzi wa moto ni akili iliyotofautisha sisi na mazombi wengine waliopata kuishi katika dunia hii. Wazee wetu waligundua moto huo kwa kufikicha miti miaka milioni 1.5 iliyopita. Hawa jamaa walitumia akili zao kupambana na changamoto walizopitia. Wazungu wamekuja na mbwembwe zao za majiko ya umeme na gesi, lakini ugali uliopikwa na moto wa kuni ni mtamu mno aisee. Hata hizo friji ni maboresho ya mitungi yetu brother. Utamu wa maji ya mtungini hauelezeki aisee. Ni matamu hadi panya walifia humo na sisi tukaendelea kunywa. Siku ya kuosha mtungi ndo mnakuta masalia ya panya. Tuliokunywa maji ya mtungi tugonge cheers. Nambari 5. Teknolojia ya chuma. Chuma kimevumbuliwa Bukoba miaka 500 kabla ya Kristo pale Makulu. Nadhani kila mtu anapafahamu. Ukifika pale kuna mnara uliojengwa miaka hiyo, pengine ndo mnara wa Babeli. Twendeni tukatalii Bukoba. Tulivyogundua chuma, kila kitu kikabadilika duniani. Uzalishaji ukaongezeka, watu wakazaliana na kuanza kusambaa duniani kote, tukitamba na uvumbuzi mbalimbali. Kuanzia elimu, sheria, ujenzi, madawa, sayansi na serikali pamoja na dini. Bila teknolojia ya uyeyushaji vyuma kutoka Afrika, tusingeshuhudia mapinduzi ya viwanda duniani. Stori za kwenye kahawa zinasema Afrika tusingetawaliwa na wakoloni, tungekuwa bado tunajisaidia vichakani. Huwa sishangai stori kama hizi kwa sababu kahawa ni kilevi pia. Hivi unashindwaje kujua kama babu zako ndo walivumbua chuma na kufua chuma? Kuna miti wakiichoma na kugeuka chuma. Ufuaji chuma ulianza kwetu miaka ya 2500 iliyopita. Sisi ndo majogoo wa dunia hii bana. Tuna nguvu ya asili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikikwambia hata habari ya kuzaliwa kwa Yesu tulizijua kitambo sana kupitia hadithi ya kushangaza kutoka Misri. Ngoja nikusimulie. Hapo zamani za kale walikuwepo watu watatu: Ausa, Heru na Isisi. Ausa alikuwa ni mfalme wa Misri na mume wa Isis. Kaka yake na Ausa aliitwa Seti. Seti alimuua kaka yake Ausa ili yeye ndo awe mfalme. Halafu alimuua kikatili kweli aise. Kwanza alimkatakata vipande 14 na kisha akavitupa kusikojulikana ili kuweza kupoteza ushahidi. Imagine kaka yako wa damu unamuua namna hiyo ili tu urithi madaraka. Isisi alivyopata habari za mume wake kuuawa alilia sana, kisha akamwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe wapi yalitupwa mabaki ya mume wake ili walau ayaunganishe. Mungu akamuonesha, kisha akayakusanya mabaki yote yaliyopatikana isipokuwa uume wake tu. Wakati Seti anatupa vipande vile, uume ulianguka mtoni ukaliwa na mamba. Isisi alipomaliza kuunganisha mabaki yale, alimlilia sana Mwenyezi Mungu amfufue mumewe ili walau wazae katoto, maana jamaa alikufa kabla hawajazaa. Mungu akafanya hivyo, lakini hawakuweza kumpata mtoto maana hakuwa na uume tena. Isisi alimlilia sana Mwenyezi Mungu ampatie mtoto. Mungu akampatia mtoto kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa mtoto wake wa kiume, jina lake akaitwa Heru. Heru alikuja kufa, akaja kufufuka na kupaa mbinguni, na baada ya siku 3 alirudi duniani kulipiza kisasi kwa Seti ambaye alimuua baba yake. Tangu siku ile mtu aliyetenda mabaya aliitwa Seti au Satani, na hivyo ndivyo ilivyopatikana neno Satani.
yani shetani. Nambari 6, mbinu za kijeshi na kivita. Hata upolisi umeanzia Afrika, tena pale Misri. Wakati huo wakitumia mikuki na marungu, adhabu zao zilikuwa ni kichapo, kuhasi, kukata pua na masikio, alafu ukifa no kuzikwa, unatupwa kama mzoga. Katika uwanja wa kijeshi pia tumeithibitishia dunia kwamba Waafrika tulikuwa no maise. Alexander the Great alikuwa na jenerali kiongozi wa jeshi Muafrika katika jeshi lake miaka 330 kabla ya Kristo. Jenerali huyu aliitwa Croesus the Black. Lakini pia jeshi la Wayunani liliongozwa na majenerali na mabrigadia wa Kiafrika. Karne ya 18, Abrahamani Hannibal Mwafrika alikuwa amri jeshi mkuu wa jeshi la Urusi. Mwafrika mwingine ni Michael Aegyptius. Huyu alikuwa ni meja jenerali katika jeshi la Peter the Great aliyetawala Urusi kuanzia mwaka 1682 hadi alipokufa mnamo mwaka 1725. Hata kiongozi mkubwa wa kivita Ulaya, Napoleon Bonaparte, alitumia squad ya kikosi chake anachokiaminia kuja Misri, wakajifunza mbinu za kivita kwenye vitabu na maktaba zetu. Walikuja pia kuwapeleleza wachawi wa Farao, walizama huko kwa muda wa kutosha. Walirudi Ulaya na mavitabu na madokumenti mengi hatari. Hata akina Plato walikuja kusoma Afrika. Kama sisi tunavyoshindana kwenda kusoma Ulaya na Marekani, wazungu nao walishindana kuja kujifunza Afrika enzi hizo. Tofauti kati ya wazungu na sisi ni kwamba wazungu walikuja Afrika kuchota maarifa na kurudi kujengea kwao. Sisi tulikwenda kwao kuchota maarifa, tukayaacha huko huko na kurudi kuwaibia watu wetu weusi. Mafisadi mengi ya Afrika yamesoma nje. Naposema vitu vyote vimevumbuliwa na sisi Afrika, unatakiwa ujue kila bidhaa inayotokana na moto ni credit kwetu. Ukiona mtu analima, hata alime kwa staili gani, sisi ndo tumevumbua kilimo. Ukiona mtu yoyote anaandika chochote, anatumia akili yetu, kwa sababu hesabu zozote zile sisi ndo wavumbuzi. Maandishi yoyote kwenye karatasi ni kwetu. Majiniazi yaliyopelekwa nje yameendelea kufanya uvumbuzi, ndo haya yamegundua balbu. Stethoscope wanayovaa madaktari kusikia mapigo ya moyo ni wa Afrika. Traffic light ni wa Afrika, hata internet ni Mnigeria, umeme ni Mwafrika na mambo mengine mengi sana ni wa Afrika. Ukisubiri vitabu vya darasani hawatakuletea hata kutengeneza viatu. Ni sisi wa Afrika, sisi ndo wavumbuzi wa dunia. Hata gari imevumbuliwa na Mwafrika, sio Ford aliyevumbua tairi, ni Muafrika. Viva Afrika, viva! Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, bila kusahau makala zenye kukusisimua, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Goti by the name inaitwa Jimmy Godfrey, imeandaliwa na Denis Mpagaze. Bye bye.